Baada ya dakika 90 sasa kukamilika hapa Mkwakwani jijini Tanga, wananchi wakiwa wameingiza vikombe vinne kwenye kabati. Yaani hii ni surprise kubwa ambayo ndio Yanga ambayo sasa wewe imekufanya paka unavyoendelea kutoka jijini Dar es Salaam kwenda mikoa mbalimbali kusema kwamba wewe ni mwana Yanga shupavu. Bwana, tupe moja hiyo.
Nashukuru sana, alhamdulillah, viongozi wetu wamefanya kila usajili, yani umetulipa. Usajili wa Aziz Ki umetupeleka kimataifa, usajili wa Musonda umetupeleka kwenye kombe la shirikisho ila Azam. Tunashukuru, tunasema viongozi wetu wafanye usajili tena kama huu, aturidhishe miaka 5 mbele.
Bwana Azam kwenye mechi hiyo alionekana kama amewatawala sana, lakini Kennedy Musonda kaimaliza kazi. Kumbe alichukua somo kwa Blaza.
Alichukua somo kwa blaza ambaye hata kama mimi nikopo sipo, wewe fanya kazi yako, kazi ninayofanya mimi na wewe ufanye kazi hiyo hiyo. Tunawapongeza sana wachezaji wetu kwa walivyopambana, lakini hata hivyo natoa wito kwa viongozi wa TFF wasio wanatuleta katika viwanja kama hivi, mechi kama hizi. Hizi mechi zina tension kubwa, viwanja havina vyoo, tunapata tabu, jua kali. Yaani bora hata wangepeleka Mwanza ambako hakuna timu. Wanatuleta huku, kuna kitu gani chotuletea huku? Wameenda kuweka viingilio vikubwa, watu wao watakaoingia wameshindwa kuingia kwa sababu uwezo hawana kuingia huko. Tumeingia wadaa tupu humo. Kwa hiyo ni hivyo.
Hii Yanga sasa ambayo imechukua vikombe vyote vinne na kufanya vizuri kwenye michuano mbalimbali ya kimataifa, lakini pia michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara kuwa mabingwa. Unawapongeza vipi wachezaji kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini pia unapongeza vipi viongozi ambao wamehakikisha kwamba hili za furaha ambazo unazipata muda wote?
Yaani mimi kwanza nashukuru Nabi anachonifurahisha na ataendelea kunifurahisha milele, natamani aendelee kuwepo miaka yote. Akiwepo mchezaji unaweza kusema mchezaji fulani akiwepo hayupo siwezi kupata matokeo. Lakini kila mchezaji kamwandaa kisaikolojia, kiakili, kiroho, kimwili, anafanya vizuri. Hilo kwanza nampongeza Nabi na benchi lake lote, napongeza uongozi wangu, napongeza na wachezaji wangu. Kuna kipindi nafikia hatua sasa mchezaji fulani kashuka kiwango, kesho anaamka iko vizuri. Nawashukuru sana, asanteni sana.
Mimi nikushukuru sana.
Asante kaka.